Mikakati na mipango inaendelea. Hii ni michuano mikubwa na hii ni hatua kubwa na tuna malengo ya kufika mbali. Tafsiri yake ni kwamba ni lazima pia uje na mikakati mikubwa ili uweze kufika huko mbali. Unapomuona rais wa heshima wa klabu, unapomuona mwekezaji wa klabu anafunga safari kutoka huko aliko kwenda kambini kuzungumza na wachezaji, tafsiri yake ni kwamba kuna message kubwa anaifikisha kwa wachezaji. Hata kama asingezungumza lolote ile siku, angeingia tu pale kambini na kutoka, maana yake angekuwa amefikisha ujumbe mkubwa. Tafsiri yake ni kwamba ni mechi kubwa ambayo Simba tunahitaji kupata ushindi. Tumepata bahati ya kuanzia nyumbani, ni vema zaidi ukapata ushindi kwenye mchezo huu, ukachukua tatu zako kwenye mchezo huu, alafu ukaanza kufikiria hizo nyingine huko Niger, huko Morocco unazipataje? Kwa hiyo mipango imekuwa ni ya thabiti kuhakikisha kwamba kile ambacho tumekikusudia kukipata siku ya Jumapili tunafanikiwa.
Na hali ya kikosi kwa maana ya maandalizi mpaka sasa, wakufunzi wanasemaje? Nini ambacho kinaendelea kikiwa na sawasawa na kipi ambacho kinaendelea kikiwa bado kina mushkeli?
Yes, ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martin ni kwamba amepata bahati ya kuwashuhudia Asec Mimosas. Unajua siku hizi mpira wa siku hizi hauingii tu kwenda kukutana na mpinzani wako hapo hapo uwanjani. Kuna stadi ambayo unaifanya kabla ya mchezo, na hiyo ni kuangalia wapinzani wako wanachezaje, wanashindaje, wanafungwaje. Kwa hiyo tayari hiyo kazi imefanyika. Kocha Pablo na jopo lake la kiufundi wamefanya hiyo kazi. Kwa hiyo hivi sasa anaitengeneza timu yake based na kile ambacho amekiona kwa wapinzani wake. Kwa hiyo niseme tu kwamba jukumu lote la maandalizi ya timu kiufundi tumemwachia kocha Pablo Franco Martin na wasaidizi wake akina Seleman Matola. Tunaamini kabisa kwa ubora wao na kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nao, tunaamini kabisa watafanya vizuri siku ya Jumapili.